Jina. Oh, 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 oh. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua Bwana. Nasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kulala na sisi na kuamka na sisi katika asubuhi hii Jehova. Bwana, tunakushukuru kwa ukuu wako na kwa mapenzi yako Baba na kwa wema wako Baba. Baba, tunasema ni asante Mungu wa mbinguni, umetupa baraka za asubuhi Mfalme. Baba wa mbinguni, umetupa hata kupumua Baba, umetupa hata afya ya mwili huyu Baba. Baba, umetufanya sisi ni wazima Baba. Baba, umetusaidia Jehova, tumeona asubuhi ya leo Baba, tumeona baraka zako Mfalme. Baba, tunasema unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na shukurani kuwa zote ni zako Mfalme. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe Jehova. Ninasema unastahili, hakuna kama wewe Jehova. Baba, nina sababu ya kusema wewe unastahili. Nina sababu ya kusema wewe ndiwe Mungu Baba, Mungu usiyebadilika Baba, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya Saturday Jehova, siku mzuri, siku ya baraka Mfalme, siku ambaye iliyo na kibali Mfalme. Mungu wa mbinguni, pokea sifa, pokea sifa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, mfalme wa falme, Mungu, saidia watu wako Jehova. Kuna wale washaamka na wakaenda kazini, kuna wale ambaye Bwana wako kwa biashara zao, kuna wale ambaye wameajiriwa Jehova, kuna wale ambao hata wajaenda Mfalme, leo wako hofu Mfalme, wako hapa kwa nyumba Mfalme. Naomba Mungu wa mbinguni ukawatembelee, naomba Bwana wa mbinguni ukawatembelee katika jina la Yesu Kristo, ukatukuzwe, ukainuliwe, ukaimidiwe Bwana, ukapewe sifa mfalme wa falme katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, maana zote ni zako. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante, asante, asante mfalme wa falme. Bwana, ninakuinua wewe, ninakuabudu wewe, ninasema ni asante kwa neema na rehema zako Jehova. Baba wa mbinguni, ninaenda kwanza maombi Jehova. Naomba Mungu wa mbinguni ukanitangulie, hata nakabidhi hii nyumba mikononi mwako, naiombea na kuitakasa Baba, naiombea na kuibarikisha Bwana. Baba, nakemea nguvu zote za giza, nakemea ule shetani wa kufunga maombi, nakemea shetani wa kuleta confusion, nakemea shetani wa kuturudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wetu ushiaye milele Jehova, pokea sifa na shukurani Bwana, sifa na shukurani zote ni za kwako Masia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wachilia Roho wako mahalini hapa atembee Baba Mungu, shusha malaika wako akatufundishe. Shukisha malaika wako mahalini hapa Bwana, akatufundisha hata kuomba, akatufundisha hata kunena, akatufundisha hata kujazwa na Roho, akatufundisha hata kusikiliza Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, wachilia mkono wako mkubwa mahalini hapa Baba, ukatende miujiza katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inatuambia kana kwamba wakati uliponenda huko katika kijiji ya Yerusalemu, huko maandiko inasema haukuponya wengi, maana hata ulikosa heshima. Ni maana Bwana unasema nabii akosi heshima isipokuwa kwa ndugu zake na watu wake. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, mimi ninakukumbali hapa kwa nyumba yangu, ninakukumbali katika maishani mwangu Baba, nimekukumbali ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale mahalini hapa, ukatawale moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Bwana, ninasema unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa Jehova, pokea sifa Ridima, maana ni wewe Mungu, hakuna mwingine Jehova. Bariki Siku hii ya leo Jehova, bariki siku hii ya leo Jehova, tukiwa katika biashara zetu Baba ukatubariki, tukiwa pale kwa manyumba zetu Baba ukatubariki, neema zako zikatutoshe, utukufu wako ukatufike Baba, katika jina la Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, pokea sifa na shukurani, maana zote ni zako Jehova. Maandiko inasema hivi, na utabariki kazi ya mikono yetu. Baba, niko mbele zako Mfalme Mungu, ukabariki hii mikono yangu, ukabariki mikono ya huyu msikilizaji Jehova, huyu anaonitazama Mfalme, ukabariki watu wako katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, hakuna kama wewe Bwana. Ikiwa Baba wa mbinguni tumekukosea kiasi ya kwamba Bwana neema hatutapata, Mungu nimetubu, nimetubu mimi, nimetubu niaba ya marafiki, nimetubu kwa sababu hata ya majirani, nimetubu niaba ya kila mmoja Jehova. Baba, wachilia msamaha wako, wachilia msamaha wako Masia, wachilia msamaha wako Baba. Mungu, usikose kusikia maombi yangu kwa sababu ya matendo yangu machafu. Usikose kusikia hata maombi yangu Baba, sikia hata maneno nitoao katika kinywa changu Baba, sikia kilio cha moyo wangu Mfalme. Baba, onekana Baba, tamalaki Mfalme, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Chukua ushukani Mfalme wa falme. Maisha yangu nimeyakabidhi katika mikononi mwako. Maisha yangu Bwana ukayatawale wewe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana. Chukua ushukani Mfalme, chukua ushukani Mfalme, tenda Mfalme wa falme katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu unastahili, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, hakuna mwingine Jehova, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka Bwana. Katika asubuhi hii ya leo Bwana, tumaini langu nimeiweka kwako Masia. Mungu wa mbinguni, wachilia msamaha wako, chochote kinachotutenganisha na baraka zako Baba ukakiondoe Jehova, ukatuondolee kila mashtaka yote ambao shetani ameleta mbele zako kwa sababu yetu. Mungu wa mbinguni, tusamehe, tusamehe, sisi ni wenye dhambi, tusamehe, sisi hatufai kamwe mbele ya uso wako mtakatifu. Wacha neema yako ikatutoshe, damu iliyomwangika msalabani ikatuoshe, neema ya msalaba ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo. Upendo wako ni mwingi kwetu Baba. Baba onekana temalaki, Baba onekana temalaki, Baba tawala maisha yetu zaidi, Baba tawala maisha yetu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, leo ni siku ya Saturday, masaa haya yote Baba, watu wako barabarani kwa kazi zao, watu wako kwa maofisi. Mungu mbariki kila moja Baba, mbariki kila moja Baba, mbariki kila moja katika jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe unastahili Mfalme, katika jina la Yesu. Mi nataka kukuona Bwana, nataka kukuona kwa mambo yangu yote, nataka kukuona kwa hii nyumba, nataka kukuona kwa maisha yangu, nataka kukuona kwa wokovu wangu, nataka kukuona kwa watoto wangu, nataka kukuona katika kikao changu, nataka kukuona ndani ya biashara, nataka kukuona chochote nachofanya kwa mikono hii Baba. Baba onekana, nataka kukuona ndani ya haya maombi Jehova, nataka kuona nikiwa na kibali chako, nataka kuona nikiwa na neema yako, nataka kujazwa na Roho wako, nataka kuongea na wewe Bwana, nataka kuzungumza na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Ridima, hakuna kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa.
Baba, kuanzia saa hii Jehova, mbele ya maisha yangu Bwana, nakataa hiyo kisirani, nakataa hiyo mikosi, nakataa hiyo laana, hizo vifungo vyote Baba vya shetani Jehova na wafuasi wake Baba, zote nazikataa katika maishani mwangu. Roho ya giza Mungu ishindwe katika jina la Yesu. Roho wa giza mfalme wa kufunika maisha yetu Baba, tunaikataa, tunakataa roho wa giza, tunakataa roho wa giza katika jina la Yesu. Baba onekana, Baba tawala, Baba wewe ndiwe nguvu zetu, wewe ndiwe msaada wetu. Baba, nimekukimbilia mimi nisiaibike, nimekukimbilia mimi niuone ushindi wako, nimekukimbilia mimi nione furaha yako, nimekukimbilia mimi nipate furaha katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. We ni mweza wa weza yote, we ni mshindi wa washindi. Pokea sifa Jehova, pokea sifa Ridima. Hapo nimefika nasema ni kwa nguvu zako, hapo nimefika nasema ni kwa neema na rehema zako, nasema ni wewe, ni wewe tu, hakuna mwingine. Ninakushukuru Jehova, ninasema ni asante, ni asante, ni asante. Natumia mikono hii Jehova na kupigia makofi mfalme, nasema ni asante, ni asante, nasema ni asante, ni asante. Bwana, pokea kelele ya shukurani. Bwana, pokea kelele ya shukurani, pokea kelele ya shukurani. Tangia mwanzo mpaka sasa Baba, nimekuwa katika neema na rehema zako Jehova. Bwana, ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante Baba. Tawala, tawala Jehova. Mwaka wa 2024 Jehova ulianza vizuri, Mungu wa mbinguni, unaenda kuisha Bwana tukiwa wazima. Bwana, hata ninakushukuru, umetusaidia tukauona Bwana, umetusaidia mwaka ukakamilika tukiwa wazima, tukiwa na afya Baba. Bwana, pokea sifa, pokea sifa Jehova, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Masia, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mfalme. Baba, ninakushukuru Masia, uketie kwenye kiti chako cha heshima. Mungu inuliwe juu Bwana, uinuliwe juu Masia, uinuliwe juu Masia, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninasema unastahili, ninasema unastahili. We ni Mungu, we ni Jehova, we uinuliwe, wewe uhimidiwe. Kama si wewe hata siku ya leo hatungeiona, kama si wewe hata hatujui tungekuwa wapi Bwana. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua Baba, ninasema unastahili Baba, ninasema uinuliwe juu, uinuliwe juu, uinuliwe juu. Asante Bwana, asante Bwana. Baba, bariki, bariki maisha yetu, bariki maisha yetu zaidi Mfalme. Baba, bariki maisha yetu Mfalme. Baba, bariki njia zetu Mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Mfalme. Mimi mbinguni mwako ninakuabudu, mbinguni mwako nasema wewe ni Mungu, mbinguni mwako nasema wewe unastahili, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, thank you, thank you God my Father. Oh, thank you, thank you Jehovah. Hakuna kama wewe Bwana. Ninakushukuru Jehova. Ninatumaini Mungu wa mbinguni, jinsi tu tumeiona jua ya leo, una mpango mwema na sisi, una mpango mwema na sisi Baba. Baba onekana, Baba tawala Jehova. Baba onekana, Baba tawala Mungu. Mungu, nimekanzwa mipango ambao imekuwa kinyume na sisi, mipango ya ibilisi na wafuasi wake, mipango ya malaika wa gizani Bwana, nimeigeuza Bwana, nimeiondoa maishani mwetu. Baba onekana, Baba tawala. Baba ninakutazama wewe Baba, mimi nipo mbinguni mwako, mimi mtoto wako Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Unastahili, unastahili Jehova, kwa ukuu wako na kwa wema wako, katika jina la Yesu. Asante, asante Jehova, asante, asante Ridima. Siku ya leo Baba, nimekataa kisirani, kisirani ya ajali nimeiondoa Jehova, kisirani yeyote ile, mikosi zozote zile Baba nimeziondoa. Bwana, ninakuita, neno lako likatawale, neno lako la baraka. Ninajua Bwana, hakuna neno ambaye itokao katika kinywa chako ikarudi bure. Bwana Baba, ninakuita Baba, ninakutukuza Baba, ninakuabudu Baba, ninasema unastahili. Mimi ni mtoto wako Baba, fanya chochote unachotaka kwangu Baba, mapenzi yako yakatimie, mapenzi yako yakatimie Jehova. Mimi ni mtoto wako Bwana, tawala, tawala maisha yangu, tawala, tawala, tawala Rabii, katika jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe tunastahili, ni wewe, ni wewe tunaweza, ni wewe, ni wewe tu mweza waweza yote. Hujawahi shindwa hata siku moja, hujawahi shindwa hata sekundi Baba, hujawahi shindwa Baba yangu. Sifa na shukurani pokea Jehova, sifa na shukurani pokea Jehova, sifa na shukurani pokea Masia, sifa na shukurani pokea Bwana. Hujawahi shindwa Bwana, hujawahi shindwa Bwana, hujawahi shindwa Baba, hujawahi nyamaza, hujawahi nyamaza, hujawahi tulia Jehova, tukiwa tunahangaika Bwana Baba onekana Baba, tawala, tawala kwa jina la Yesu, tawala, tawala Masia, tawala, tawala Masia, tawala, tawala Masia, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru wewe, chochote nafanya mikononi mwako, popote Baba nachukua hatua la kufanya mikononi mwako. We kuja tukwe kiongozi changu, wewe ndiyo kucha Baba, ukwe bodyguard wangu Baba, wewe onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, mimi ni mtoto wako, wewe ndiwe utasema nifanye na nifanye, wewe ndiwe utasema isiwe na isiwe. Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba yangu, naye nakuheshimu Jehova. Heshima hizi zote pokea, heshima hizi zote Bwana Yesu pokea, heshima hizi zote Bwana pokea, kwa jina la Yesu. Ninakuinua wewe, ninakuabudu wewe, ninasema unastahili kwa jina la Yesu. Oh, thank you God. Oh, thank you God. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Holy Spirit. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Father. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Father. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Jesus. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. We are saying thank you Father. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa Na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo damu yako ningekuwa wapi mimi? Kama siyo damu yako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo damu yako ningeitwa nani mimi? Kama sio uwezo wako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio damu yako ningeitwa nani mimi? Kama sio damu yako ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio mikono yako ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Baba ningeitwa nani mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Paungelanyoni Yesu aisieni wathela vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Paungelanyoni Yesu aisieni wathela vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Hapo msalabani Yesu alisema yote yamekwisha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Hapo msalabani Yesu alisema yote yamekwisha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Paungelanyoni Yesu aisieni wathela vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Hapo msalabani Yesu alisema yote yamekwisha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Hapo msalabani Yesu alisema yote yamekwisha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Paungelanyoni Yesu aisieni wathela vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Vinya wangelanyo uwetae uwekeo. Vinya Uwekeo paungelanyoni Yesu waisheni wathela vinya wangelanyo uwe tae uwekeo vinya wangelanyo wetae uwekeo. Baba, ninakushukuru. Nguvu za msalaba huleta msamaha. Nguvu za msalaba Bwana huleta ufufuo. E Bwana, ninakushukuru Masia, ninakushukuru Jehova. Nguvu za msalaba huleta ufufuo wa maisha Baba. Nguvu za msalaba huleta ufufuo, huleta maisha mapya Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru Jehova, maana Yesu aliposulubishwa pale msalabani alisema yote yamekwisha. Alipoteseka pale Kalvari alisema yote yamekwisha. Alipoumizwa pale Kalvari, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa watoto wetu, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa watoto wangu, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa watoto wetu, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa watoto wetu, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa ndoa zetu, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa manyumba zetu, inanena mema kwa familia zote, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Jehova inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu.
Kazi zetu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa biashara zetu, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema kwa maisha yetu, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya, haleluya Jehova. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kwa maisha yetu inanena mema. Damu ya Yesu kwa watoto wetu inanena mema. Damu ya Yesu kwa nyumba zetu inanena mema. Kwa ndoa yetu Bwana, damu ya Yesu inanena mema. Familia zetu, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena, damu ya Yesu inanena. Roho wa msalaba unazungumza, Roho wa msalaba unazungumza. Roho wa msalaba unanena, Roho wa msalaba unanena. Bwana Yesu ananena mema, Bwana Yesu ananena mema kwa familia zetu. Bwana Yesu ananena mema kwa watoto wetu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kwa biashara zetu inanena mema. Damu ya Yesu Bwana inatunenea mema. Damu ya Yesu inatunenea mema. Bwana, ninakushukuru, ninakuinua. Bwana, ninasema ni asante. Oh, thank you God. Asante. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe na mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, ayani kutema shaka sawa sawa na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe Katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, na mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, ayani kute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Baba, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni katika asubuhi ya leo Jehova. Baba, siku hii ya leo yote nimeiweka katika mikononi mwako Mungu wa mbinguni, ukaitawale na mapenzi yako Bwana ukayatimize Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, mimi nakualika katika kila jambo yote ninaoifanya Mfalme. Mimi ninakuhusisha ndani ya mambo yangu yote, Mfalme wa falme. Baba, ninakuita uwe msaada wangu Mfalme. Mungu, ninakuita ukanisaidie katika kila jambo Mfalme. Wewe kuja uwe nuru yangu Mfalme. Baba, kuja ukuwe funguo langu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye juu mbinguni, Jehova, hakuna kama wewe katika maishani mwetu Baba, uko duniani na hata mbinguni Jehova, wewe ndiwe tunapokusifu Mfalme. Sifa na shukrani ni za kwako Mfalme. Katika mkono wa kulia Jehova ni wewe, katika mkono wa kushoto ni wewe, mbele ya maisha yetu ni wewe. Wewe ndiwe Bwana umetuwekea sako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba onekana, Baba tawala Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tunakuja mbele zako Mfalme. Baba, ukatufungue ukatuweke huru Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako Baba, tunakataa kurudishwa nyuma Jehova. Unakuta mambo mengi tunafanya Mfalme, hakuna kuendelea Mungu wa mbinguni. Baba, ninakemea kila vifungo vyote vya shetani, ninakemea kila maneno yote yaliyonenwa kinyume nasi Baba, ambao ni maneno ya kuturudisha nyuma Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wacha neema yako nyingi Mungu iwe katika maishani mwetu. Neema yako Bwana ikatutetee, mfalme wa falme.
Kila maroho zote za kuturudisha nyuma Bwana, tunazikataa katika maishani mwetu. Kila ufalme wote wa kutukunywa Baba, kila ufalme wote wa kuturudisha nyuma Masia, yote Bwana ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu mipango yote ya shetani imepangwa kinyume chetu Bwana. Ninaharibu kila ngome Bwana ambao Mungu wa mbinguni Masia ni ya kuturudisha nyuma Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wote wa ibilisi, kila uchawi na unganga, kila maroho zote za uko Baba zimekuwa zikitufuata Baba katika maishani mwetu Mungu, tunang'ang'ana kuendelea, tunafanya bidii Mungu wa mbinguni, hata Bwana tuweze hata kubarikiwa zaidi, lakini Bwana tunarudishwa nyuma. Maroho ya kuturudisha nyuma Bwana tunayakemea kwa jina la Yesu. Maroho ya kuturudisha nyuma Masia tunayakemea kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza ambazo Baba zimekuwa zikituwinda, zote tunazikemea kwa jina la Yesu. Kila ufalme wote Mungu wa mbinguni umekuwa ukiturudisha nyuma Bwana, nikipanga hivi Bwana yanakuja yanapangua. Huyu anaonitazama akipanga hivi yanakuja yanapangua. Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako Baba. Baba, wachilia roho wako wa deliverance Baba, ukadeliver maisha yetu Bwana, ukawachilia deliverance Bwana, wachilia operation fulani katika maishani mwetu Baba, ukatufungue Baba, ukatuweke huru Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninatakasa kila mmoja Bwana, mahali ametoka pale ushago Jehova, ninamtakasa kwa jina la Yesu. Baba, ninafunguanisha watu wako Masia na kila vifungo vyote vya kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Kila minyororo yote Baba imefunga watu wako Mungu wa mbinguni, hiyo minyororo Bwana naachilia panga, ninaikatakata, ninaivunja vunja kwa jina la Yesu. Kila kamba zote nyekundu na kamba zote nyeusi Bwana zimefunga watu wako Baba wa mbinguni, hawawezi endelea Jehova. Wakijaribu kuendelea Baba wa mbinguni, kuna roho inakuja inawashusha Bwana. Hiyo roho nainuka kinyume nayo. Hizo kamba nyekundu, hizo kamba nyeusi, zote ninaziondoa Bwana, zote ninazikatakata Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wachilia malaika wako Baba akashuke hapa Mfalme, akadeliver maisha yetu Mfalme. Baba, wachilia malaika wako andeliverance Bwana, wachilia malaika wako andeliverance Mfalme, wachilia malaika wako andeliverance Mfalme, wachilia malaika wako andeliverance Masia. Malaika wako akashuke hapa Bwana, malaika wako akadeliver watu wako Baba, malaika wako akatufungue Masia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba wa mbinguni, maandiko yananiambia kana kwamba ukimaliza kunifungua mimi kweli hata nitaweza hata kufungua ndugu zangu. Baba wa mbinguni, uishiye milele Bwana, wachilia mkono wako deliverance Jehova, deliver maisha yetu Masia, deliver maisha yetu Masia. Sisi zote tupo katika mbinguni mwako, sisi zote Baba tunakuinamia Bwana, sisi zote mbinguni mwako Jehova. Baba, tunakusihi Mungu wa mbinguni, ukafungue maisha yetu Bwana Katika jina la Yesu. Baba, wengine tunaenda hata kutafuta kazi na tukataa, wengine tunaenda kwa biashara inatukataa. Baba, nakemea kila vifungo vyote Baba vimesimama mbele yetu. Bwana wa mbinguni, nakemea kila vifungo vyote Baba, nakemea kila maroho yote ambao yanayosimama mbele yetu tunakataliwa, yanayosimama mbele yetu tunadharauliwa. Nakemea hayo maroho kwa jina la Yesu. Nakemea kila ufalme wote wa gizani, nakemea kila ufalme wote wa gizani, na mkamata mkuu wa anga Baba na kumwangusha chini Baba wa mbinguni. Maroho ameweka mbele zetu Mfalme, ambao ni maroho za kukataliwa na kudharauliwa, na maroho za kuchukiwa na maroho za kutengwa Baba, zote tunaitisha moto Mfalme, ukashuke hapa ukateketeze, ukashuke hapa ukaangamize, katika jina la Yesu Kristo. O Mungu wetu ishia milele Mfalme, wengine tunaenda kufungua biashara inakuwa ngumu, hata wateja hamna. Mungu wa mbinguni, nchi yetu yenyewe Baba imekauka Mfalme. Baba, wengine tumekuja mjini Nairobi, pesa ikatukataa, mema yakatukataa. Mungu wa mbinguni, muujiza ukakosa kufanyika katika mikono yetu Baba, kadiri na vile ambapo Baba tulikuwa tunataka. Mungu Baba, ninakemea maroho zote za kukataliwa na kudharauliwa, kila mapepo ukuja Mungu wa mbinguni yanakuja yanaleta kukataliwa. Baba, ninayakemea Bwana, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo zote za kukataliwa, mapepo zote za kudharauliwa, Baba, tunaziondoa katika maishani mwetu, tunaziondoa katika maishani mwetu Baba. Roho ya kukataliwa ninaing'oa, roho ya kukataliwa ninaing'oa, naing'oa pamoja na mizizi yake, ninaivunja, ninaivunja na kuiteketeza kwa jina la Yesu. Baba, nimeinua mikono yangu juu Jehova, wacha mbingu ikafunguke, Mungu wa mbinguni, wachilia moto wako mahali hapa Bwana. Teketeza kila roho yote ya majini, teketeza kila mipango yote ya shetani, teketeza kila mipango yote ya maadui kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, fungua mbingu Baba, uzito wa kupata Baba tunaondoa, uzito wa pesa Baba wa mbinguni tunaondoa, roho yote Mungu wa mbinguni tunaitumiwa ndani ya biashara zetu, roho ya kumbweka na roho ya kulala na roho ya kuchoka, Mungu wa mbinguni, hiyo roho tunaikataa, hiyo roho tunaivunja vunja, hiyo roho tunaiteketeza, hiyo roho tunaiangamiza katika jina la Yesu. Mimi najua Bwana Baba, tukimaliza kumkataa ibilisi na mambo yake yote iwezi katufikia, ila tusipomkataa Baba atatufikia na atatuweza Mfalme. Lakini kwa neema na rehema zako Mungu, tukimkataa maishani mwetu Baba, tukimkataa ibilisi shetani na malaika wake wa gizani ndani ya maisha yetu, hawezi pia kamwe Mfalme. Baba, Baba wa mbinguni, Baba, Baba wa mbinguni, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu Bwana. Onekana, onekana Bwana, temalaki, temalaki Bwana. Oh King of the Lord Rabbi, oh King of the Lord Rabbi, oh Jehovah, Jehovah, Jehovah Rabbi, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, maishani mwetu dunia nzima ni wewe unatukuzwa. Katika nchi yetu ya Kenya Baba, kila kiumbe chote kinakutegemea Baba. Baba, tunakataa roho ya umasikini katika nchi yetu ya Kenya. Tunakataa roho ya umasikini katika nchi yetu ya Kenya. Tunakataa roho ya mashida katika nchi yetu Baba. Tunakataa hizi shida katika nchi yetu Baba. Baba, kucha ukabariki watu wako Baba, fungua mbingu.
Baba, fungua mbingu Baba, mwili wako Yesu heshimike Baba, katika jina la Yesu. Unapotutendea sifa na shukurani ni zako. Unapo Baba fungua milango, sifa na shukurani ni zako Baba, onekana kwa maisha yetu Baba, kuja utende muujiza kwa maisha yetu Baba, kuja utende muujiza kwa maisha yetu. Masaa yasisonge kama muujiza hujatendeka Baba. Baba, Baba wa mbinguni Jehova, Mungu mtakatifu, Baba yetu Baba, sisi umetumba na ukatuweka uhai Jehova. Baba, masaa yasisonge kama muujiza hujatendeka Baba. Muujiza wako usichelewe kwetu Baba, muujiza wako usichelewe kwetu Baba, muujiza wako usichelewe kwetu Rabi, muujiza wako usichelewe kwetu Baba. Najua ukinguruma ndani ya maisha yetu baraka zitutakumbalika Baba. Najua ukiongea ndani yetu Baba, muujiza utapatikana Baba. Mungu, Mungu, hizi shida zote tumezikataa, hizi shida zote zimetukujia Jehova, ambazo Baba ni shida za kifedha Baba, ni shida za kila aina Jehova. Baba, kuja ukaziondoe Jehova, wachilia deliverance ndani ya maisha yetu Baba, tudeliver maisha yetu Baba, deliver maisha yetu Baba, deliver maisha yetu Baba. Tumejawa na madeni huku na huku Baba. Oh Mungu tu ni vile watu wako hata wawezi wakaongea, wamenyamaza tu Baba yangu, lakini Baba ukitazama na macho ya ndani, madeni zimejaa Mungu wa mbinguni. Baba, ninakuita Mungu, ulete sababu Baba, ulete sababu Baba, ulete tu sababu Mungu, ulete tu sababu Baba, utulipie madeni haya Baba, utulipie madeni haya Baba, utulipie madeni haya Baba. Mungu, hata mengi ametutia aibu, mengi ametutia aibu. Tunapotembea Baba, hata twasalilika mbele za watu. Baba, Baba, tulipie madeni, leta tu sababu Baba, umsaidie huyu mama, Mungu wa mbinguni, leta tu sababu Mungu wa mbinguni, jinsi ambapo Baba atapata, jinsi ambapo atafanikiwa, aweze kukamilisha hata madeni yake Baba. Oi Baba, oi Baba, oi Baba, tunakuita sisi watoto wako, tunakulilia sisi watoto wako. We Mungu wa upendo wako upungui. E Bwana, upendo wako ni mwingi Baba, onekana kwa maisha yetu Baba, tawala maisha yetu siku ya leo Baba, nimeiweka katika mikononi mwako. Chochote watu hawa wanafanya Baba, ukawatangulie Baba, ukawafanikishe Baba, ukawafanikishe Baba. Fungua mbingu Jehova, na kusima siyefungua mbingu, mbingu na ifunguke Bwana, mbingu na ifunguke Masia, mbingu na ifunguke Bwana, mbingu na ifunguke Bwana, mbingu na ifunguke, mbingu kubwa ikwe wazi, mbingu kubwa ya mbaraka Bwana ikwe wazi, ikwe wazi Baba, malaika wakatushukie, malaika wakatushukie Bwana, Bwana wa mbinguni, malaika wako Jehova wakilishe mesenji yako Masia. O Bwana, fungua mbingu, fungua mbingu, muujiza wako utendeke. Fungua mbingu, fungua mbingu, maombi yetu yajibiwe, kilio chetu kisikike Baba. Woi Baba, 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 woi Baba, Baba, Baba Rabi, woi mfalme wa falme Jehova, tunajua sisi tumekuwa si tu Baba, lakini sisi ni wanao, neema yako itutoshe. Sisi ni wanao, neema yako itutoshe Bwana. Woi Baba, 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 fungua malango, fungua Bwana, fungua malango, fungua malango Baba, fungua malango, fungua malango Masia, kwa jina la Yesu. Baba, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu Baba, fungua mbingu Masia. Baba, mbariki mikono yetu Baba, mbariki anga hii Baba, mbariki hii anga, mbariki hii anga Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. O Masia Bwana, nakushukuru, nasema ni asante, nasema ni asante, nasema ni asante, nasema ni asante Jehova, nasema ni asante Masia. Oh, thank you God, thank you Redeemer. Tunakushukuru Bwana, tunasema unastahili Masia, tunakushukuru my Father, tunasema unastahili mfalme wa falme. Oh, thank you God, thank you Jehovah. Asante Bwana, thank you. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. E Bwana, twakushukuru, twasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe guys. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa uzima na amenipa furaha, na ndiyo maana nampa sadaka ya maombi na shukurani nyingi sana, maana kama si yeye hata singeiona siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa vile ambapo mumekuwa mkinishikilia. Wewe ulisubscribe nawe umekuwa ukinishikilia. Mungu akubariki sana na Mungu akuongezee. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba wewe uko mgeni ambaye haujakuwa pamoja nasi tangia mwanzo mpaka sasa, naomba uweze kusubscribe na Mungu atakubariki, uweze kunisaidia niendelee na kumtumainia Mungu kila wakati na kila saa. Kila wakati tu unapoungamanika na mimi, lazima milango ya kwako itafunguka. Mi ninaamini, naamini Baba hajawahi shindwa na Baba hajawahi nyamaza kwa sababu watoto wanamuita. Lazima Baba asikie sauti ya watoto wake, jinsi wewe unavyosikia sauti ya mtoto wako. Bwana Yesu awabariki sana na hawe pamoja nanyi. Mimi ninatumaini wale ambaye tulianza na wao na wale ambaye wanakuja tunaungamanika na wao, najua Mungu lazima afungue milango, najua Mungu lazima afungue ngeti. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana afanye muujiza wa haraka kwako chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kabla jioni ifike, hii njua itoke huku iende ifike mwisho, usiku uingie. Naomba Bwana afanye muujiza. Bwana akufanyie muujiza. Bwana akufungulie milango. Mimi ninaamini Mungu, ninamwamini huyu Jehova, ninamwamini huyu Mungu ametuweka uhai. Mungu awabariki sana. Mungu awe pamoja nanyi. Wewe umeamua kutenda mema kwa kunishikilia, Mungu akubariki. Na wewe umeamua kunitendea mabaya kwa kunishusha, Mungu pia akusamehe na akubariki. Maana Mungu anapoenda kuamua kubariki mtu azuiliwi, mbali Baba anabariki anayetaka. Mungu akuwekee kipendeleo fulani akubariki wewe. Mungu akuwekee kipendeleo. Bwana atuwekee kipendeleo fulani. Mimi ninaamini Mungu. Hata mimi Bwana niwekee kipendeleo cha baraka, aniwekee kipendeleo fulani, anikumbuke na anijalie. Najua napojaliwa hata wewe utakuwa wa kwanza kujaliwa na Mungu. Mungu awabariki sana. Wewe uko kwa biashara yako na kuombea baraka. Mungu na akutumie malaika ambao amebeba wateja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeajiriwa, Mungu na akubariki. Mungu na akupatie veva kwa jina la Yesu Kristo. Mungu asikie kilio chetu. Mungu asikie malalamishi yetu. Baba, na tuangalie mahitaji yetu. Hatuna mahali pengine pa kupeleka isipokuwa kwake. Mungu akubariki sana. Mungu na akutendee. Video hii uishare kwa wengine. Hii video ishare kwa watu watano, nawe utaenda kubarikiwa. Ishare kwa watu watano, maana unapoenda kuishare kwa wengine unawatakia mema. Hii baraka tu iwafikie, hii sauti ya Mungu tu iwafikie, maana ninaamini Mungu ndiye umbariki. Chochote ambacho tunakirithi hapa duniani kinatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Share, like, share kwa watu watano. Saa hii tu share kwa watu watano. Na kuomba share kwa watu watano video hii. Na kuomba tena share kwa watu watano. Wewe unawajua, wewe huwe uwajui. Ingia kwenye Facebook, share. Kwenye YouTube, share. Kwa WhatsApp, share. Maana unaposhare video hii unawatakia mema. Neema hii wafikie wengi. Neema hii ngeti sipunguke kwa wengi. Hata tuweze kumwaibisha shetani. Wacha shetani aibike. Amekalia malango yetu iweze ikafunguka. Amesimama kilangoni, mlango wezi ukafunguka. Mi najua mlango unaenda kufunguka, maana shetani mimi nimemkataa kabisa, na mambo yake nimemkataa kabisa, na wafuasi wake nimewakataa kabisa. Ukimkataa shetani, Yesu atapata nafasi. Bwana Yesu atapata nafasi. Malaika watakatifu, malaika wa baraka watapata nafasi. Baba, na atuangizie malaika wa baraka ndani ya manyumba zetu. Baba, na atuangizie malaika wa baraka ndani ya manyumba zetu. Baba, tuangizie malaika wa baraka ndani ya manyumba zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee. Nataka ukiwa hapo tu kwa nyumba, ukiwa hapo tu kwa kazi yako, ukiwa hapo tu kwa saluni, ukiwa hapo tu kwa nyumba yako, hapo kwa biashara yako, hapo nauza nyanya, hapo nauza watermelon, hapo nauza mbuchari, hapo nafanya chochote kile, simu yako ikosi Bible, simu yako haikosi Bible. Naomba twende katika kitabu ya Marko 6 verse 4 na verse 5. Yesu akawaambia, nabii akosi heshima isipokuwa nitarudia tena. Yesu akawaambia, nabii akosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Mstari wa 5. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu alitoka na wanafunzi wake wakaenda Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Yesu aliposaliwa. Na nasema unajua, unaweza kuwa umeitwa na Mungu kwa kile ambacho unafanya ambacho kinaweza leta future kwa wengine. Kama haya maombi najua itawabariki. Najua hata isipowabariki wote, kuna mtu atachomoka na baraka kupitia neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana inaeleza jinsi ambapo Yesu anatuhimiza vile ambapo hata kama tuko ndani yake na hata kama ametupa wokovu na hata kama ameingia ndani yetu akawa anafanya miujiza kupitia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watakukataa. Mimi ninajua hapa ni wengi watanikataa, ni wengi watanisema maneno, ila mimi sijali. Maandiko inasema huko hakukumbalika, ila alifanya muujiza kidogo. Ninajua hapa si wengi watanikumbali, lakini wale ambaye watanikumbali, muujiza utafanyika kwenu kupitia katika maombi haya. Maana naye Mungu anasema nabii akosi vikwazo, nabii akumbaliki kwao, nabii wa Mungu akumbaliki kwao. Kama wewe umeitwa na Mungu, unalalamika, unafanya miujiza, unamuita Mungu anaitika. Alafu unateta unasema ndugu zako hawakupendi, brother zako hawakupendi, dada zako hawakupendi, kazini zako hawakupendi. Tuliza sasa, tulia. Wewe wacha kujali na hayo, kwa sababu naye nabii apendeki kwao, na kama atapendeka kwao, kamuujiza kandoko katafanyika. Maana hakufanya miujiza, hakufanya mambo makubwa huko Yesu, mbali alitia mikono kwa wagonjwa na wakafanya nini? Na wakapona. Marko 6 4 verse 4 na verse 5. Soma hapo, na hata ikiwezekana nenda ukisoma yote. Maana mimi ninajua kwa wale ambaye wanaonikataa neema hii haitawabariki, lakini wale ambaye watakubaliana na mimi, watakubali kuomba pamoja na mimi, hapo tu kwa YouTube, hapo tu kwa Facebook, Nakwambia hali yako itapandirika. Nyinyi mtafanana na wale waliowekelewa mikono na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mtafanana na wale waliotendewa muujiza kidogo na Yesu. Maana mimi ni mwanafunzi wake, mimi ni yeye, Bwana hako ndani yangu. Naye kuna kitabu anasema, mtakaponiamini, haya yote ninayoyafanya mtakuja kuyatenda zaidi. Ile miujiza ninayoifanya kwenu, mtakaponiamini mtakuja kufanya makubwa. Yesu mwenyewe akasema hayo. Nitakuja kuwasomea hapo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Penda kusoma neno, hata kama uelewi inasema nini. Soma hata kama ni mstari mmoja, na uingie ufanye sala zako, na Mungu atakubariki. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee, na hii mchana yote mshinde na Jehova. Hapo upo, Mungu ashinde na wewe. Bwana akubariki. Wale watakubaliana na mimi, Mungu awabariki. Maana hii haitabariki wengi. Hata Yesu hakubariki watu wote, na huko akafanya miujiza kidogo, ila alitia watu wake mikono, akaponya wagonjwa. Kumaanisha wangemkubali Yesu, kungefanyika mambo makubwa. Usinikumbali mimi basi, funga macho, usinione mimi, mbali muone tu Mungu. Muone Mungu na uone wema wake jinsi ni mwingi. Bwana akubariki sana na Bwana akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Uendelee kusubscribe, uendelee kulike, usubscribe, ulike na ushare kwa wengine. Ubarikiwe sana.